Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji wa Manara TV, tumeamka salama hii leo. Jina langu ni David Felicia, ni D7 mzee wa Zengwe, na hii ni meza magazeti. Niko na ndugu zangu hapa, mwindi wa plastiki Leila pamoja na Betha Mswaga Kigoli.
Mlikwende.
Unaona anavyozidi kupendeza, nywele zake zinazidi kujaajaa pale. Siri ya mafanikio nini? Ama umezipachika nywele zako hizo
Hamna feki hapa, nywele zangu kabisa.
Mm.
wewe?
Nywele zake.
Afisa habari eti Leila, eti afisa habari anaona hizo nywele.
Eh? Eh. Eh. Ah, afisa habari wa wapi?
Afisa habari wa klabu wasemaji semaji la kafu sasa hivi ni yeye eti. Basi mezani kwetu tuna magazeti matatu, tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe pamoja na kwenye michezo Mwanaspoti hapa.
Ah.
Kwa kuanza tunaanza na gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele kabisa unaona namna ambavyo ikipambwa na picha hapo mbalimbali. Anasema Samia asema nchi haiuzwi.
Mm.
Ni kauli ya kwanza kuitoa hadharani tangu liibuke sakata la mkataba wa uendeshaji wa bandari.
Mm. Mm.
Viongozi wa dini waitaka serikali ifafanue maeneo yaliyozua mjadala, kurekebisha kasoro kwenye mkataba na Dubai. Kwa hiyo nchi ilikuwa inauzwa
Ndio. Bado yani hii sakata la
La bandari
la bandari.
la DP World limeleta kidogo yani taharuki kwa sababu vipo vyanzo ambavyo vinasema kwamba tayari imesainiwa, lakini tukiangalia bungeni bado azimio liko linataka kupitishwa na bunge.
DP World. Taharuki, tafaruko.
Kuna wananchi wenyewe. Kwa hiyo hii inaleta, kuna wananchi wanaamini kwamba ishasainiwa pale, tunafanyiwa labda kama sinema tu bungeni, lakini serikali inazidi kusisitiza kwamba haijasainiwa, bado nchi haiwezi kuuzwa, kwa sababu ule mkataba ambao unaonyeshwa na umezungukwa kwa watu wengi sana unaonyesha kwamba tayari
Okay.
Wamesha saini.
na masharti yake ambayo yani hayana uhalisia tuseme, ni ya kukandamiza, lakini mwisho wa siku
Lakini Leila, mimi na kuongezea hapo, mimi nadhani hizi taarifa kuenea ama kuzua mtafaruku ni wananchi wenyewe ndio wanapeana hizi taarifa, kwa sababu nimejaribu kuangalia na yule meneja wa bandari
No?
Ama vyanzo vya habari vya serikali.
alizungumza akasema kwamba hakuna makubaliano yoyote yaliyofanyika baina ya serikali na hiyo bandari ya Dubai DP World. Kwa hiyo mimi nadhani hizi taarifa zinazoenea ni sisi wenyewe wananchi ndio tunasambaziana,
Tunazikuza.
Na ukiangalia katika sera ya Wizara ya Mambo ya Nje ni uchumi wa diplomasia, na mama
tunazikuza.
Okay.
anasimama na uchumi wa diplomasia. Kwa hiyo anashirikiana na nchi tofauti tofauti kuleta maendeleo.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Habari nyingine anasema msiba waeleza walivyoguswa na maisha ya Shirima. Kwa namna gani? Viongozi na watu wa kada mbalimbali wamedokeza kuaga mwili wa mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi Precision Air, yule kiongozi yule. Anasema Michael Shirima, na kumweleza namna tofauti walivyomfuata. Mbona kama sijaelewa hiyo? Walivyomfahamu. Huyu marehemu.
Huyu marehemu.
Si unajua mtu unapokuwa umeishi, unapoondoka, watu ndo kuna baadhi ya watu wanasema tunasherehekea maisha yake, ni kwamba yani wanashukuru kwa yale maisha yake aliyoishi hapa. Kwa hiyo lazima wataje wasifu wake, ndo walivyomfahamu alikuwa mtu wa hivi vipi vipi vipi. David hapo ukiondoka watu hapa tutaacha historia.
Kweli lazima watakuja watasema huyu alikuwa mwanamke mmoja, anamsumbua sana, alikuwa hataki kuongeza wengine.
Mwandamizi. Kwani anajiwahi?
Lazima watasema sana. Ndivyo wasifu wa marehemu unakuaga.
Ndio.
Habari nyingine anasema viwango hafifu vya matofali tishio.
Viwango hafifu vya matofali.
Nafikiri kwamba ni michanga inakuwa mingi sana kuliko simenti.
Mingi sana kuliko simenti, ni kweli.
Yaani mimi kitu kimoja nasikitishwa sana. Sijui kwa nini Watanzania siku zote tunapenda kufanya vitu vya wiziwizi. Yaani siku zote hatutaki kufanya kitu ambacho kiko quality. Especially hata ufanya biashara. Unakuta yani kitu sijui hata anatengeneza tu tomato ataijaza maji.
Ataijaza maji.
Sijui yani kila kitu lazima
Kachumbari, maji,
Maziwa
aweke maziwa.
maziwa, maji.
maji.
Serikali inajitahidi mpaka kuanzisha hivi vyama sio SIDO kutoa elimu kwa wajasiriamali, lakini unaweza kukuta yani kuna ile mpaka hata mawazo yashajengeka kama mimi ninunue kitu Tanzania, yani unashindwa mtu kuwa mzalendo, lakini ni kwa sababu wao wenyewe.
Yaani kila kitu fake.
Sasa mtu una deal na matofali, nyumba ikikubomokea usiku.
Hapo sasa.
Nasema hivyo mtu anakuja kwako kajaza makeup kuja kumwangalia kwenye sinki amejaza kibao. Sasa habari nyingine anasema CAG Zanzibar akubali yaishe, awaomba radhi wawakilishi. Hivi tukisikia CAG Leila tunaelewa nini?
Mkaguzi wa hesabu za serikali na mdhibiti.
Ah, okay. Kwa amekubali yaishe Zanzibar huko.
Kuna mambo ambayo yalikuwa ripoti yake imebaini. Sasa kuna kauli ambazo kidogo hazikuwapendeza Baraza la Wawakilishi Zanzibar kule.
Okay.
Kwa hivyo likatoa tamko, na yeye kama muungwana na wanafanya kazi pamoja kuonyesha kwamba yani kile kilichotokea ni tu katika hali ya kufanya kazi pamoja ili kupeleka Zanzibar mbele, basi akachukua jukumu la kuomba radhi.
Sawa, tunaika kando gazeti la Mwananchi, tunakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Anasema viongozi wa dini wajitosa bandari. Naona bado sakata. Hapo kuna habari unainsisitiza la Leila mshumaa uliozima ghafla. Naona umefurahi kwa jina. Kwa nini? Hebu isome. Isome kwa nini Leila mshumaa wazima ghafla? Ni gazeti la Mwananchi.
Dar es Salaam ni mshumaa uliozimika ghafla. Hivi ndivyo anavyoeleza mwandishi wa habari Tanzania kufuatia kifo cha mwanahabari mkongwe Leila Sheikh aliyefariki dunia jana asubuhi. Huyo alikuwa ni nani?
Apumzike. Apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani.
Ni mwandishi mhariri wa habari wa muda mrefu sana, mkongwe.
Mkongwe.
Mkongwe huyu. Okay, sawa. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema viongozi wa dini wajitosa bandari. Sakata la bandari lile.
Unajua nikwambie kitu. Katika kitu chochote kinacho deal na wananchi, kuna watu ambao wanatumika kujaribu ambao watu wako karibu na Watanzania ama wananchi. Kwa mfano kama wewe una imani yako, kuna kitu ambacho yule kiongozi wako wa dini akikwambia unakiamini, alafu ni watu ambao watu wa Mungu siku zote wanaaminika ni watu waaminifu.
Yaani watu wenye ushawishi.
Kwa hiyo ni rahisi kumwamini.
Na wanashirikishwa sana kwenye mambo mbalimbali ya kiserikali.
Kwa hiyo na yeye lazima ahusike. Na ukitizama na yeye pia ni Mtanzania, bandari inamhusu.
Okay. Anasema wateta kwa saa 7 na waziri TPA waweka msimamo. Yani masaa 7 wametumia. Hapa kwenye picha tunaonyeshwa Padri Charles Kitima, Mbarawa Sheikh Nuh Mruma. Ni kama unavyoona kwa habari picha hapa. Namna ambavyo kwenye picha unaambiwa wamekaa masaa 7 wakiteta.
Masaa 7.
Viongozi wa zamani CWT wafichua kiini migogoro. Yaani migogoro inayoendelea hii. Viongozi wa zamani CWT wafichua kiini cha migogoro. Nafikiri migogoro mbalimbali hii inayoendelea hii, hao wamejaribu kufafanua ni kwa nini inatokea hiyo.
Ndio.
Nafikiri mtazamaji akipata nafasi apitie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nipashe.
Habari nyingine nasema mahakama yaelezwa mwanafunzi wa UDOM alivyouawa. Mahakama imeelezwa.
Ni yule nani yule anaitwa yule binti
Nusura.
Yule binti yule Nusura.
Nusura.
Kwani bado inaendelea?
Nafikiri ni sakata bado linaendelea.
Ile sakata ni zito kidogo kwa sababu ya utata.
Hawajapata nani alihusika?
Mimi nadhani ndo mahakama ipo kwenye hilo swala.
Bado kwa sababu hizo ni hatua. Unajua David, kukaa kitu ambacho kina utata, kuja kupata clue ama yani zile taarifa ambazo wewe hazipo wala hamna mtu anakuletea, ni kazi kubwa sana na wanachukua muda mrefu kuvipata hivyo vitu, vina utaratibu wake.
Sawa sawa. Na habari nyingine nafikiri wamejaribu kueleza kama habari ya
Na ukiangalia hichi ni kisa ambacho vinatokea visa kama hivi vingi. Lakini hichi cha Nusura kinachukuliwa kama mfano kwa sababu tayari yani wananchi wanakifuatilia kwa karibu.
Okay. Sasa habari nyingine nasema DC aagiza kufichuliwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mkuu wa wilaya
Okay.
Ile.
Masasi huyo Rauti Kinoni amewataka viongozi wa dini kimila hii kuingilia kati hii swala la mapenzi ya jinsia moja hii.
Ndio, swala la mapenzi ya jinsia moja ni kitu ambacho sisi kama Watanzania tunalikataa.
Kima kwa maneno.
Dini zetu
Tunalikataa kwa maneno.
Sina hata dini pia inakataza.
kwa maneno. Kwa nini kwa maneno?
Hata dini zinakataza, ndio maana wamechukuliwa.
Lakini ili umeniwahi Devi.
Lakini mbona kama kasi imeongezeka?
Yaani hili swala halijaanza leo kukatazwa. Limeanza muda mrefu, tena kuna wakati lilikuwa limepigiliwa msumari kweli kweli. Lakini kilichokuja kutokea mimi mwenyewe sikuamini. Yaani wale watu ni kama sasa wameruhusiwa sasa fanyeni sasa.
Unaona kama Uganda mtu hawezi kukaa kwenye mtandao hata wa kijamii akaanza kujitangaza tangaza kwamba yeye anafanya vitu kama hivyo. Lakini Tanzania hivyo vitu vipo.
Vipo vingi sana.
Japokuwa ndio serikali inafanya jitihada ya kupingana navyo.
Inafanya jitihada.
Okay. Habari nyingine anasema kundi la wanaume kufikiriwa mikopo makundi maalum. Kundi la wanaume, nafikiri wanaume huwa hatunaga mikopo kama nyinyi ambao mna mikoba sijui
Mikoba.
Kausha damu hasa.
sijui sa nini sakosi.
Amevisimamisha hivyo vikoba ambavyo vinawapa watu matatizo.
Ndugu yetu Upuju naye ni miongoni mwa watu ambao wanakopa sana.
Wahanga.
Nafikiri nao wanafikiriwa.
Anawaza sana.
Apate chochote kitu.
Sana kununua gari. Sawa. Na kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na tuangazie sasa kwa upande wa michezo. Kama unavyoona kwa wanaspoti bwana wameweka picha kubwa kubwa.
Kubwa.
Ni ubingwa wa Azam Sports Federation.
Ubingwa, alafu ameandika hapo kuna lingine?
Anasema kuna
Kuna lingine?
Maanake ndo mwisho manake.
wazee wa kukamia jana goli moja.
Wakamiaji.
Wazee wa kukamia goli hilo.
Wamekamiwa wao sasa.
Moja.
Lakini Azam mimi wamenishangaza sana. Siwezi kuficha. Yanga wanajua mimi binafsi nilikuwa nimeandika kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Nikasema Azam wana nafasi kubwa sana kuifunga Yanga kwa sababu Yanga kwanza ilikuwa ina uchovu. Yanga haijafanya mazoezi. Yanga kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo.
Walikosekana.
Jesus Moloko, Kapele hakuwepo, Fiston Mayele, top scorer huyu kwenye upande wa Yanga Afrika, lakini pia hakuwepo Aziz Ki.
Stefan Aziz Ki.
Sasa Azam wanakwama wapi Azam?
Mimi nafikiri sasa hapo ndo tunaona ubora wa timu uko wapi, kwamba bila Aziz Ki timu bado kiwango kiko pale pale, bila Mayele timu bado ina kiwango kizuri. Mimi nadhani kocha Nabi anastahili maua yake. Watu wengi waliamini hivyo kwamba pasipo na Mayele, pasipo na Aziz Ki si lolote, lakini hapo ndo tumeona no Aziz Ki no problem,
Yanga si lolote. Lakini
Lakini nayo labda ni Nabi naye ndo alikuwa mkakati wake waonyeshe kwamba hata asipokuwepo Mayele
mambo yanakuwa shwari.
jambo linakwenda.
mambo yanaenda.
Na leo kuna paredi leo.
Leo kuna paredi.
Nasikia msanii Diamond Platnumz atakuwepo Jangwani.
Sema wananchi sasa, hii itakuwa sifa hii.
Wanamtenga.
Sasa si ndo wananchi.
Hii itakuwa sifa hii.
Unajua wananchi ni timu ya watu wote. Sema kuna wengine wanajitia jeuri.
Tanzania.
Nasema huyu hapa Rasta kaitatua Simba, Mbrazili msaidizi Rwanda.
Devi, hiyo kauli yako, mimi hiyo ndio kauli yako naipinga.
Yeye anasema hivi Yanga ni timu ya wananchi, ila kuna baadhi wajitia jeuri ndani humu humu ya wananchi.
Wamejitia jeuri.
Ndani ya hawa.
Humu humu wajifanya wajitoa akili. Lakini timu ya Yanga ni timu ya watu wote.
Timu ya
Kwa hiyo ndo maana paredi inapigwa, maana yake tusherekee wote mafanikio.
tusherehekee wote.
Kwa unavyoamini kwamba mtu wa Simba au shabiki wa Simba atakaa
Au kuna mtu ambaye anakuwa sherekee? Sasa hawa si ndio wale wananchi wachache?
Walikuwepo, mbona hata
Hawa ndio wale wananchi wachache wanaojitoa ufahamu.
lakini nimkumbushe Leila hapo, hata lile paredi la juzi kutoka airport mpaka Jangwani, mbona alikuwepo pale Msimbazi?
Na walisherehekea Msimbazi.
Tena walikuwa wamevaa jezi zao kabisa kuhakikisha kwamba sisi ni Msimbazi na tunakuja kuwasupport ndugu zetu.
Walipokea kombe. Sawa, kwa kumalizia habari ya mwisho anasema huyu Rasta katua Simba, Brazil avuta msaidizi Rwanda. Habari picha hii hapa hii. Nafikiri hawa.
Mambo ya Oliveira hayo yameanza kimkakati.
Mapema sana. Nafikiri wanajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Wanajipanga.
Maparedi yanakera sana haya.
Kiukweli anatakiwa kufanya mbinu mbadala hapo.
Sawa, kwa upande wa dhamini
Wadhamini kama kawaida tunao GSM, tunao Zahoro Matelefon, lakini nini?
K4. K4 security.
Yeah, wewe umeweza.
K4S.
K4 security.
K4S security.
So K ni K4S
K4S.
K4S.
Security, walinzi hao.
Kwa hiyo huyu mwenzake ndo anatafuta.
Huyu naye ndugu Victor.
Mimi kidogo.
Ndio unajitahidi.
Kidogo najitahidi.
Mwaka Betha.
Mwaka kule kule
Mwaka Betha.
Wewe utakuwa mwakapotela.
Mbeya kule. Bwana, kwa kumalizia bwana, kiatu umekiona Betha?
Kiatu nimekiona bwana, miongoni mwa kitu ambacho nilikuwa nasubiri kukiona. I say, kwanza mimi nilijua bodi ya ligi itatoa kwa upande mmoja. Lakini cha kushangaza wamebalance bwana. MVP kama Mayele, Saido kachukua kiatu.
Mbona nafurahi sana.
Kiatu chako. Mimi kiatu chako. Bwana, tunamaliza.
Ni David Felicia D7 mzee wa Zengwe, nilikuwa na Betha Kigoli, lakini hapa pia Mwindo Plastiki Leila. Asante na asubuhi njema.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.